Yote ni Mungu ameumba. Lakini kumbuka shetani alimwambiaje Yesu? Akamwambia ukinisujudia nitakupa nini? Nitakupa ni ya kwake. Si tunaambiwa hapo mwanzo palikuwa hapo neno, si ndivyo? Na ndio ambaye alifanya uumbaji wote. Kwa nini shetani ajimilikishe? Maana yake kumbe shetani anaweza akajimilikisha kipande cha anga, nchi na eneo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kinachofanyika pale ni vitu vya kwake. Sasa wanapoingia watu ambao wana nguvu nyingine kwenye hilo eneo, maana yake ile nguvu ndio itaanza kukua. Kwa hiyo kama nguvu itakuwa na watu wanapokea, vita lazima itokee penye malango. Bwana asifiwe. Tunaelewana wapendwa? Tunaelewana wapendwa? Kwa hiyo hivi ni vita ambavyo vinasimamishwa kwenye malango. Na ukisoma Wakorinto wa kwanza 16:9, maandiko anasema kwa habari ya mlango, anasema nimefunguliwa mlango, nimefunguliwa mlango ulio mkubwa sana. Lakini nilipofunguliwa mlango nimekuta wanaonipinga ni wengi. Kwa nini wanaompinga ni wengi? Kwa nini amefunguliwa mlango lakini wanaompinga ni wengi? Maana yake ni kwamba Mungu amemfungulia milango, lakini miungu ikasimamisha vita malangoni, kwamba huyu mtu ambaye ameinuliwa na Mungu tupambane naye hadi tuhakikishe anakata tamaa na huyo Mungu wake. Yaani hadi tuhakikishe asimwelewe huyo Mungu wake. Na ndio maana kuna baadhi ya watu, nalisema kipindi cha nyuma, nimesema muda mrefu, walipokuwa wanaitafuta kazi wanamsi Mungu, na Mungu akaachilia neema akawapa ile kazi, wakaingia mahali pale. Walipoingia mahali pale, kuna baraka zipo pale, lakini baraka zinakuwepo na vita inakuwepo. Kwa nini vita? Kwa sababu miungu haijakubali, imesimama inapambana. Lakini watu wengi wanafikiri kwamba akishafanikiwa kutoka point A ni tayari amewin. Hajui kwamba shetani ni simba angurumaye, hakubali kushindwa. Yeye anapigana kabla na anapigana baada. Mwambie mwenzako, shetani anapigana kabla na baada. Yaani wakati huna anapambana, wakati unacho anapambana, wakati huna anapambana, ubaki hauna. Lakini ukiwa nacho tena anapambana kiondoke kwako, kisionekane kwako. Huyu Bwana anasema nimefunguliwa mlango kwa sababu nilikuwa ninaomba Mungu nisaidie malango yangu yafunguke, nipokee neema, nipate kibali. Nimeingia lakini bado wanaonipinga ni wengi. Kwa hiyo ukiona unapingwa kwenye eneo, sio kwamba Mungu amekuacha. Miungu imechukia, haijapenda hiyo neema iliyoko juu yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hivi ni vita ambavyo vipo kwenye malango, vimetegeshwa kwa kila aina. Kwa hiyo usione mahali hapa mambo yako yanaenda, vita ni kubwa. Msiposimama mtachanganywa. Na ndiyo maana Yesu akamwambia shetani asije kuwashinda, kwa sababu nimewapa kuzijua fikra zake. Shetani asije akafanyeje? Akawashinda, kwa sababu nimewapa kuzijua fikra zake. Kwa hiyo kushindwa na shetani ni uzembe wako. Kwa hiyo unatakiwa ujue hapa tayari nimefunguliwa mlango, lakini katika kufunguliwa huu mlango natakiwa niombe usiku na mchana. Niombe usiku na mchana, niutafute uso wa Bwana usiku na mchana, niombe malango usiku na mchana katika jina la Yesu. Na Bwana akatusisitiza, Bwana akatusisitiza, akatuambia katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 3:8. Nakupa direction ya kuweza kwenda kuombea malango. Ufunuo 3:8. Ufunuo 3:8, maandiko yanasema hivi: nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Sema, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Mbele yako umepewa mlango uliofunguliwa. Lakini anasemaje? Lakini anasema hivi, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa kwa kuwa unazo nguvu kidogo.
Yaani kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nguvu kidogo. Anasema nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu. Nawe umelitunza neno langu. Kwa hiyo nguvu kidogo ulio nayo umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Haukulikana jina langu. Wakati unapita kwenye ile vita ya malangoni na adui anataka akuvunje moyo, ulibaki na nguvu kidogo, ukamwambia Bwana, hata katika hili mimi nitashinda. Kwa sababu kumbuka, wanawahi kwenye malango, wanawahi kwenye malango, watakuvunja moyo kwenye malango, watakuzihaki kwenye malango, watakutukana kwenye malango, watakupinga kwenye malango, watafanya hivyo vyote, vibweka vyote watavifanya kwenye malango. Lakini Mungu anajua kwamba watakuvunja moyo, ila kwa ile nguvu chache ulionayo na lile neno kidogo ambalo linakaa ndani yako, hilo neno ni ukombozi wako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako, neno ni ukombozi wako. Mwambie neno ni ukombozi wako. Malango yako yatafunguliwa, lakini neno ni ukombozi wako. Isaya 60:11. Isaya 60:11. Maandiko yanasema, Isaya 60:11. Sijataka kuweka namna ya kufundisha sana kwa sababu ninajua una idea kidogo, lakini nakupa uweze kuingia kwenye maombi kwa ajili ya jambo. Isaya 60:11. Isaya 60:11 maandiko yanasema hivi. Isaya 60:11. Malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, na wafalme wako na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Anasema malango yako hayata nini? Hayatafungwa, si ndivyo? Yatakuwa wazi nini? Daima, ili mataifa wapate kuleta nini? Wapate kukuletea utajiri wako. Malango yako hayatafungwa daima, yatakuwa wazi. Bwana asifiwe. Na mimi natamani Mungu ayafungue malango yako daima, yawe wazi kupokea baraka zake, kwa sababu kinachopelekea malango kufungwa ni dhambi. Malango ya Israeli yalikuwa wazi, na Balaki alijua ya kwamba haya malango ni wazi na yamebeba baraka, kila wanapokanyaga wanashinda. Nifanye nini niwafanye washindwe? Kwa hiyo hiyo ndo calculation ya shetani, kwamba hawa watu malango yao yako wazi, nifanye nini ili watu hawa washindwe? Nifanye nini niwapige? Ndo anawainua watu wa kukudhihaki. Twende kwenye Zaburi 69. Zaburi 69. Zaburi 69. Tutaisoma hii Zaburi vizuri sana. Zaburi 69. Tutaianzia mwanzo. Zaburi 69. Anasema vita kwenye malango, twende nayo. Mwimba Zaburi anasema, E Mungu uniokoe, maana maji yamefika mpaka nafsini mwangu. Ninazama katika matope mengi, pasipowezekana kusimama. Nimefika penye maji ya vilindi, mkondo wa maji unanigarikisha. Nimechoka kwa kulia kwangu, koo yangu imekauka, macho yangu yamedhoofu kwa kumngoja Mungu wangu. Mstari wa 4, wanaonichukia bure ni wengi kuliko nywele za kichwa changu. Wanaonichukia ni wengi kuliko nywele za nini? Za kichwa changu. Nani amewahi kufikiri kwamba anachukiwa na watu wengi kuliko nywele za kichwa chake? Au wengi mnajipendekezaga kwa watu kijua wanawapenda sana. Watu kiwageuzia mgongo si wale ambao ulikuwa unaongea nao. Eh? Ni hawa wanaokuambia unajua. Ukigeuka pale wanasemaje? Hamna kitu. Hatujaona kitu chochote. Unatembea ukijua uko pamoja na watu.
Kumbe hawako na wewe. Lakini walichoona ni malango yako wazi mbele yako. Wanachokitafuta ni kukuvunja moyo ili usiendelee. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa mwimba Zaburi anaendelea kulia. Ule mstari wa 12 tusome pale. Anasema waketio langoni hunisema. Waketio wapi? Wameketi wapi? Wanafanyeje? Hunisema. Na nyimbo za walevi huni. Wameketi langoni wananisema, na kwa nyimbo za walevi wanafanyaje? Wanani dhihaki. Manake hii vita imesimamishwa kwenye malango yako. Yuko wapi Mungu wao? Na tuone kama atafanya hivi, na tuone kama atafanya vile. Wameketi langoni na wanamdhihaki kwa nyimbo za walevi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema nami maombi yangu na kuomba wewe Bwana, wakati ukupendezao e Mungu, kwa wingi wa fadhili zako unijibu katika kweli ya wokovu wako. Anaomba Mungu nisaidie. Wameketi langoni, wameanzisha vita kwenye malango, wananizuia nisipite, wananizuia nisiende. Kwa hiyo wakati unafikiria kwamba unaenda mbele, kuna watu ambao wako wanajipanga kukurudisha nyuma. Wakati unafikiria kwamba tayari umevuka, kuna ambao wanasema huyu tutahakikisha anarudi chini. Wangapi wameshawahi kukaa na kuanza kuombea ili eneo, na hata wakitembea wanasema Bwana, tunaomba kila ambaye anaingia hapa awe amebeba agenda yako. Wangapi wanaombaga namna hiyo? Wangapi wanaomba namna hiyo? Wangapi hata kwenye nyumba zao, kwenye malango ya nyumba yao huwa wanaomba namna hiyo, kwamba anayekuja mahali hapa anaingia, aingie akiwa na agenda yako Mungu. Wangapi wanakumbuka kuomba? Ni watu wachache sana, ni watu wachache. Lakini wapendwa, kuyaombea maeneo, malango hayo ni kitu cha muhimu kuliko unavyofikiria. Vita yake sio ndogo kama unavyofikiria, kwa sababu miungu imekasirika, haikubali. Mimi siku moja pale Bushushu Shinyanga, tukiwa tuna mara mbili, mara ya kwanza tukiwa ndani ya kanisani asubuhi, wakamleta fisi wao pale. Sio watu mnafahamu Bushushu pale, kafisi ka jamii, fisi wa jamii. Fisi wa nini? Anamilikiwa na jamii, sio wa serikali. Yule fisi anayemilikiwa na jamii, mnafahamu? Na huku kuna fisi wanamilikiwa na jamii. Wanamilikiwa na nani? Na jamii. Akakatiza hapo. Haikutosha, tuko ibadani, tunaendelea na ibada. Akaja mwanajamii ambaye amechukia kwenye uwanja. Waliofika Bushushu wangapi hapa? Ya, wamefika Bushushu. Kuna ule uwanja wa basketball. Kwa pale tunaendelea na ibada, akaja bibi anaoga pale mchana kweupe. Umeelewa? Halafu naambiwa kile kiwanja, mama Msika nadhani unajua, kilinunuliwa miaka ya 90, si ndivyo? Ila kila wakawa wakijenga ukuta unabomoka. Yaani nyumba inasimama, ukuta unafanyaje? Unabomoka. Ushirikina uliokuwa pale ulikuwa ni wakufa kiumbe. Maana walishanenea wakasema kwamba hapa hakuna kitu chochote kitachofanyaje? Kitachotokea. Haitoshi, baada ya kuweza sasa kukaa, wakaanza kupata wazo diocese wanataka kwenda kujenga pale. Ikaibuka kesi iliyokaa miaka ya kiwanja. Kesi iliyokaa miaka, wakuloga wanaloga, wakufanya hivi wanafanya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unapoingia kwenye vitu kama hivyo, lazima ujue kwamba kuna watu wanapambana usiku na mchana. Na wanakukamatia wapi? Kwenye malango. Umeelewa? Wanakukamatia wapi? Wanakukamatia kwenye malango. Kwa hiyo wanaoweza kumiliki pale ni wale ambao wanajua kuyakabili malango yao vizuri na kuimimina damu ya Yesu. Haijalishi wanasema kwamba hata pasipo na njia tunapita. Na sisi tunaweka ukuta ambao hauwezi kurukwa kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unatengeneza ukuta ambao wakikutana nao hawawezi kupapenya hapo. Kwa vituko vya pale vilikuwa vikubwa. Mnapambana na madhabahu. Unaweza ukakaa muda tu ukashangaa kijinga cha moto kinatembea chenyewe kinazunguka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini tukikuwa tunaye Mungu ambaye anatushindia, Tunashinda na zaidi ya kushinda. Wako wapi kujivuna kwao? Limejengwa jengo pale, ofisi za dayosisi zinaendelea, vitu vinaendelea, na bado mambo yataendelea. Jamani, mkiona kwamba shetani anawanyang'anya vitu vyenu, leteni. Leteni, mimi najua kutembea naye vizuri. Haleluya. Haleluya, haleluya. Nyinyi mnamwogopa, sisi tutamshughulikia. Nyumba zimewashinda, njooni tu hapa. Tukabidhini funguo. Sawa? Mnasemaje? Ndio. Tupeni funguo. Sawa sawa. Kwa sababu tunaye daktari wa kutibu hayo. Bwana asifiwe. Ndio maana nasema malango yako hayatafungwa. Yatakuwa wazi daima. Yatakuwa wazi daima. Na utashinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Kwa hiyo fahamu kwamba viko vitu vimesimamishwa vingi sana kwenye malango. Tulisoma siku moja kwa habari ya yule mfalme ambaye maandiko anasema amekaa njia panda. Na amekaa wapi? Alafu anarusha mikuki. Hajui atarget wapi. Lakini kumbe ameitarget Israel. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Shetani ni mpuzi mmoja ambaye hana direction. Anatemaga mate kwenye mkono tu, alafu ukifanya tu hivi anaenda na wewe. Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa? Kwa sababu ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Hivi wale watu ambao wanapasuaga nazi barabarani njia panda, wenyewe wamemlenga mtu au wanafanyagaje zile balaa? Ile balaa inakuwaga imeelekezwa kwa mtu personal au huwa wanataka imkute mtu tu? Inaelekezwa au inamkuta mtu tu? Eh? Mimi nafikiri inaweza ikamkuta mtu tu ambaye ni mnyonge, ambaye hana Yesu. Niliona kipindi kimoja, kweli kabisa, niliona kipindi kimoja kuna mtu mmoja walikuwa wamekosana na mtu. Akawa amechukua hela za ndugu yake, hakurudisha. Sasa kumbe yeye anaenda kwa mganga na ndugu yake anaenda kwa mganga. Mganga akamwambia kwenye hicho kikao cha kamati mtachokutana, akikupa fedha usipokee mkononi. Umeelewa? Umeelewa? Kikao kikapigwa, ikafika wakati wazee sasa wanasema warudishane fedha. Alipobeba ile fedha, nakumbuka kabisa nilihadisiwa, mimi sikuwepo kwenye hicho kikao, ila tukio lilikuwa linahadisiwa maana ni mtaani limetokea. Akaambiwa ni ilikuwa 400,000 walikuwa wanadaiana. Ikafika akisema, akaambiwa kamkabidhi. Alipotaka kumkabidhi yule jamaa akamwambia hapana. Sasa pale wazee waliokaa, unafahamu wazee wa mila? Wazee wa mila nao wakashtukia mchezo kwamba hii hela inayokataliwa ina jambo. Wakamchagua mnyonge mmoja kwenye kikao, baba wa mwanafunzi ambaye alikuwa ni classmate wangu. Wakamchagua akasema ashike ile hela afanyeje? Awagawie. Baba watu akachukua ile hela akaanza kugaia walioko kwenye kikao. Alipolala asubuhi yake akafa. Umeelewa? Alipolala asubuhi yake akafanyeje? Akafa. Tukaimba simbali pale, wakala pilau wakalia, ila kwenye msiba wanasema ndio alisakisiziwa lile kitu. Kwa kuna saa kombora linatupwa, halijui mahali linaenda, linamtafuta mnyonge, linampa. Sasa usiwe mnyonge katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Usiwe mnyonge katika jina, uwe fiti kwa damu ya Yesu. Na hapa hatuzalishi wanyonge. Yaani mahali hapa hatuzalishi wanyonge. Hii sio kambi ya wanyonge. Hii ni kambi ya watu wenye imani. Wakitoka mapepo yanajua haya yametoka sehemu. Bwana asifiwe. Hivi mnajua mnanielewa ninachokiongea? Jana niliongea hii point hapa. Nikakwambia hivi, nisikilize vizuri. Israeli wakati Balaamu anawalaani, Balaki anasema Balaamu wafenyeje? Walaani, si ndio? Balaamu alipoenda kwenye maombi kumuuliza Bwana, Mungu alimtokea usiku akamwambia hauwezi kuwalaani waliobarikiwa. Full stop. Hauwezi kuwalaani waliobarikiwa. Umeelewa? Maana yake ni nini? Maana yake tulizungumza jana tukasema madhabahu imebeba upako na nguvu yako. Yaani kuitwa Mkristo umebeba chapa ambayo hakuna yeyote anaweza kupenya hapo.
Yaani anayeweza kupenya hapo ni yule ambaye amekufarakanisha na Mungu ukaingia kingi. Ila Mkristo kama Mkristo mwenye chapa ya Kristo, kuguswa na mapepo ni kitu kigumu sana. Bwana asifiwe. Kanisa, mmenielewa pointi ambayo nimeiongea? Mmenielewa pointi ambayo nimeiongea? Kwa hiyo Israeli kupigwa na Moabu ni kitu kigumu, ila ni kitu kirahisi pia. Mwambie mwenzako kupigwa na Moabu ni kitu kigumu, lakini ni kitu kirahisi. Kwa sababu gani? Kinasubiria Israeli amkosee Bwana. Yaani Israeli atapomkosea tu Mungu, uwepo unaondoka juu. Na ndio maana Balaki akamwambia Balaki, mimi kweli ni nabii, nafundisha na ninahubiri. Ninajua hao watu wamebarikiwa na hakuna anayeweza kupindua neno baraka kwao hivi hivi. Ili neno baraka liondoke kwao, lazima wakosee kwanza. Akasema sasa pambana hao watu watende dhambi. Ndipo akawafundisha njia isiyofaa. Biblia inasema akawaingiza katika kushiriki ibada za sanamu pamoja na nini? Pamoja na uzinzi. Alipoingiza pale, tayari ile nguvu iliyokuwa juu yao ikaondoka. Kwa hiyo vita yoyote inayosimamishwa kwenye malango, maanake wanajua nguvu ulio nayo. Sawa sawa. Nguvu ulio nayo wanaijua. Kwa hiyo wanasogea kwenye malango wakisema hivi, tunahakikisha huyu mtu tunamuingiza kwenye dhambi ili ile nguvu iondoke juu yake. Na ndio maana Biblia inasema pepo limtokapo mtu huwa haliondoki siku hiyo, linatafuta mahali ambapo pana nini? Hapana nini? Anasema pana maji, si ndivyo? Linakaa hapo. Baada ya muda linasema huyu mtu akitenda dhambi ndipo tutakapoingia. Kwa hiyo wakati mtu huyu hajatenda dhambi, pepo haliwezi kukaa pale. Lakini panapokuwa na udhaifu wa dhambi, pepo linaingia. Kanisa mnanielewa? Kanisa mnanielewa? Wanajua kwamba malango ya Israeli hayatafungwa. Biblia inasema wanajua kwamba malango ya usharika huu ya eneo hili la Tumaini hayatafungwa. Wanafahamu hiyo nguvu inafahamika. Lakini wanachokifanya ni nini? Watasimama kwenye malango ili kuzuia ile neema isiwakute watu. Katika jina la Yesu, Bwana akupe neema ya kupenya kwenye malango. Haijalishi wanatoa kauli gani, hiyo kauli tunaibatilisha kwa jina la Yesu. Ikiwa ni maneno ya kashfa, tunayabatilisha kwa jina la Yesu. Ikiwa ni uchawi wa njia panda, tunaubatilisha kwa jina la Yesu. Maana Bwana anasema hapana uchawi wala uganga juu ya Yakobo. Tutasimama, tutatembea. Vita vya malango Bwana anatushindia. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa? Nisikilize. Wakisimamisha vita malangoni, maana yake huku umewakataa, umewashindwa, wamekushindwa. Umeelewa? Si anasema vita vimesimama malangoni kwa sababu wamekaribisha miungu mingine. Kuna Mungu alipewa nafasi hapo. Kwa hiyo hata ukimpa nafasi huyu Mungu wa Israeli, maana yake wataenda kwenye malango, watakuwekea vita. Biblia inasema kwa katika Zaburi, anasema wakaenda kuketi langoni, alafu wakaanza kumlaumu mtenda haki. Na huyu mtenda haki anasema kwa maneno na kwa nyimbo za walevi hunisiaki. Siku moja nikauliza, nikasema wewe umeokoka unampenda Yesu. Na hii imewatokea watu wengi sana. Umeokoka unampenda nani? Yesu, si ndivyo? Alafu unarudi nyumbani kwako, unakuta kuna mama wa jirani anatembea na mume wako, si ndio? Alafu yule mama, wewe unajua umetoka kwenye maombi hapa kanisani. Sasa hivi umetoka kwenye maombi. Eh? Unafika pale, unasikia kamziki ndani amekafungulia kwa sauti ya juu. Mwaringa mtamchukua, mambo yangu yameshamchukua, Mwaringa mtamchukua. Hebu niambie unajisikiaje? Sema unajisikiaje? Unajisikia vizuri? Alafu unaanza kusema yuko wapi Mungu ambaye naenda kanisani kumwomba? Hawajui kwamba ni vita iliyosimamishwa kwenye malango. Lengo ni kukukosanisha wewe na Mungu.
Bwana asifiwe. Mwambie adui, kila vita unaisimamisha kwenye malango, Bwana atanishindia. Nitamsogelea Bwana zaidi ya kukaa mbali na Mungu, katika jina la Yesu. Kuna kitu ambacho unakielewa? Kuna kitu ambacho unakielewa? Yaani kwamba huyu amekutafuta, amekushindwa. Kila akipita huku anakukuta huko kanisani. Na ukija kanisani unachukua nguvu. Umeelewa? Kwa hiyo mahali pa kukukutia ni wapi? Ni kwenye mlango. Wanaanza kuhukumu pale. Na wengine wakashindwa na vita vya malangoni. Wakaambiwa hamna, hatuoni upako, hatuoni neema, hatuoni kitu gani. Wakavunjika moyo. Bwana asifiwe. Haijalishi maneno yao ni ya ziaka. Biblia inasema kwa neno dogo lililoko ndani yako umefunguliwa nini? Umefunguliwa nini? Umefunguliwa nini? Hiyo imani kae ndani yako iliyo ndogo kabisa, itembee na wewe katika jina la Yesu. Kanisa, mmenielewa?